Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa hii ya leo bwana, inahusiana na kitu ambacho amekisema mmoja kati ya wadau na watu ambao wanasupport mziki wa Bongo Flava. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni mtu ambaye tunamuonaga mara nyingi sana huaga anampigia kifua mtu mzima Harmonize Konde Boy, anajiita kama DC wa Insta. Huyu si mwingine bali ni Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana amefunguka mazito, of course obviously. Tulikuwa tunasubiri tuone kwamba Mwijaku atasema nini baada ya uzinduzi au kuwa released officially hii album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na kweli bwana Mwijaku bwana amefunguka, hajanyamaza kimya, ameamua aseme kitu. Na kitu ambacho amekisema bwana Mwijaku ni kwamba kimewaacha watu wengi sana hoi, lakini still kime make sense kwa namna moja au nyingine. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku bwana amejirekodi, japokuwa alikuwa na mishemishe nyingi, yani busy, ana mbilinge mbilinge za hapa na pale, lakini still amefunguka kitu. Kuna kitu amekisema Mwijaku ambapo watu wengi sana ni kwamba kimewagusa au wamevutiwa na kitu hicho alichokisema. Nataka hapa umsikie kidogo yeye mwenyewe kwa sababu amezuia. Nitakuwekea umsikilize Mwijaku alichosema, lakini in short ni kwamba amezuia wasanii wote wa Tanzania watulie. Amesikiliza album ya Harmonize na hajasikiliza yote, amesikiliza baadhi ya ngoma tu, lakini ameamua atoe kama oda kwamba watu wote watulie. Hakuna msanii yoyote yule ambaye anatakiwa kuachia kazi yoyote ile tokea albamu hii hapa ilivyoachiwa siku ya jana, ni kwamba wasanii wote wanatakiwa watulie mpaka mwakani, yani mpaka mwaka 2022 mwezi wa kwanza, yani Januari, ndipo wasanii wengine wanaweza wakaendelea kutoa ngoma, kwa sababu kwa sasa hivi ni kwamba watu wako busy na hawataki kusikia chochote zaidi ya album ya mtu mzima Harmonize. Hayo yalikuwa ni maneno ya majigambo kutoka kwake Mwijaku kuhusiana na albamu hii hapa ambayo imetoka jana kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Hebu msikilize kidogo hapa Mwijaku alafu tuendelee.
Harmonize ameachia albamu yake. Bwana Harmonize ameachia albamu yake. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao tumepata bahati ya kusikiliza singo zake mbili tatu. Naomba niwaambie tu albamu ni moto, ila kama kuna mtu anataka kutoa single au anataka kutoa album kwa siku hizi au kwa muda huu uliobaki, ni mshauri asubiri Januari, kwa sababu tayari tuna albamu ya moto mno, naweza nikasema albamu ya pili ya moto. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kutoa single au anataka kutoa bwana.
Ya, hayo ndio alikuwa maneno kutoka kwake Mwijaku. Kwa mujibu wake mwenyewe bwana amesema kwamba hii ni albamu ya pili ya moto. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa hawataki kusikia msanii mwingine yoyote anatoa single wala album mpaka mwakani Januari. So hayo yamekuwa ni maneno ya Mwijaku ambayo yamewaacha watu wengi sana hoi. Kusema ule ukweli ni kwamba maneno hayo ya Mwijaku yamewaacha watu wengi sana hoi baada ya kutoa oda hiyo kwamba watu watulie. Kama kuna mtu yoyote ambaye anataka aachie kazi yake yoyote ile, atulie kwanza mpaka mwakani Januari, and then mambo mengine yaendelee. Sasa watu bwana, of course, baada ya kusikia hivyo vitu ambavyo wamevisema hapo Mwijaku, hiyo ilikuwa ni suggestion yake of course, lakini sasa watu wamekuja kuweka maoni yao pia kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimeandikwa katika huu ujumbe ambao ameuweka Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo issue kwamba watu wengine wasitoe kazi. Okay, so kuna huyu hapa anayekwenda kwa jina la Jose Plaque Morris amesema kwamba bwana yenyewe sijui nicheke nini, sijui nicheke, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afu akasema da. Kuna mwingine akasema kwamba album au upuuzi huo ni Cute G6. Kuna mwingine bwana amesema kwamba bwana mbona mapambio tu, huyu anaitwa Aziza Yasin. Kuna mtu mwingine amemwambia Mwijaku ni kichao Ahmed Msabara. Badman Shivo tu amesema kwamba bwana Simba akiachia album saa hii walai wataingia hasara. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ibi Official amesema kwamba bwana yani Mwijaku ni Ni mnyakunyaku wa umbea awe wewe yani hata kwenye uchawa umezidi. Sasa kwa albamu gani hadi wengine wasitoe? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kumsupport anaitwa Teddy Shirima 4 amesema kwamba bwana umeona. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Victor V 138 amesema bwana ama kweli huu ni muda wa chawa huyu kusapoti utumbo wa manyama uzembe, kwa sababu anajua asipofanya hivyo atatumbuliwa mbali. Kusema ukweli hakuna cha album kali wala cha nini, albamu hiyo ni mbovu. Naima Juma amesema kwamba mbona anajami, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana album gani anaiongelea sasa, labda ni kama labda kama ni Afroist. Huyo ni mtu mwingine hapo amekuja kuweka maoni yake. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu bwana amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na album hiyo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Nimekuelezea baadhi ya mafanikio ya ngoma hizi, ya ngoma ambazo zinapatikana katika album ya Harmonize, The High School Album. Lakini pia vile vile ni kwamba albamu hiyo bwana ni kwamba imetoa singles ambazo kiukweli zimetop list baadhi ya chart ambazo kiukweli nikikutajia hapa listi tutakuwa hatumalizi, lakini on the next video nadhani nitakudondoshea list nzima ya baadhi ya ngoma ambazo zimekimbiza huko mitandaoni, na hiyo itakuacha mdomo wazi, yani hakika itakuacha mdomo wazi, yani jinsi gani mtu mzima Harmonize Konde Boy alivyokimbiza huko katika platform tofauti tofauti. Kumbuka tu kwamba kwa upande wa Audiomack ni kwamba ana views milioni 1 tayari. Album hiyo ya High School tayari na views milioni 1, lakini ukiachana na hilo ni kwamba pia ukiingia hata YouTube tu kwenyewe utakuta ngoma zake kibao ziko on trending. Kwa mfano kuna ngoma inafahamika kwa jina la Domo. Kuna ngoma inafahamika kwa jina la Mdomo. Ni kwamba hiyo ngoma bwana ni kwamba imepokelewa vizuri sana na iko namba 13 on trending right now on YouTube. Ngoma hiyo amemshirikisha Ibra, ikiwa na views zaidi ya 100,000, iko tayari namba 13 on trending. Lakini ukiachana hiyo ngoma ya Mdomo ambayo amemshirikisha Ibra, pia vile vile kuna ngoma nyingine kibao zimefanya vizuri kama vile Muda inakimbiza katika upande wa Apple Music. Lakini pia katika Apple Music ni kwamba album ya Harmonize ndiyo album ambayo ina trend kwa sasa. Ndio album ambayo ina trend namba 1 ipo. Ukizungumzia number 1 album on Apple Music ni High School album kutoka kwake Harmonize. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Kutokana na mafanikio hayo, ndio hicho kitu ambacho kimempa jeuli Mwijaku kusema kwamba hakuna msanii yoyote yule ambaye anaruhusiwa kuachia kazi yoyote mpaka mwakani Januari. Sasa wewe je, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.